Kuhakikisha kwamba unazipokea na kuzipata taarifa zetu moja kwa moja kwa makini zaidi. Nikukumbushe tu ya kwamba katika awamu tatu ambazo tunazo, bila shaka awamu ya kwanza, msikilizaji na mtazamaji, ninakupatia fursa uweze kuzungumza nami, nitwangie simu moja kwa moja kutumia nambari zangu za moja kwa moja na ama ile ujumbe mfupi ambao ni 0707 083129, 0707 083129, ama ukipenda nambari yangu nyingine ni 0713400931. Nikukumbushe tu kwamba awamu ya pili nitakuwa na mgeni ndani ya studio kwamba tuweze kuangazia masuala muhimu. Nitakuwa na mtumishi wa Mungu aliyekwenda kwa jina Pastor Jonathan Mure ya atakuwa ndani ya studio tukiweza kuangazia masuala kuhusiana na imani zetu. Cha msingi tena zaidi, kaa kando ya redio yako tuweze kuzungumza, tuweze kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Kumbuka kwamba nyuma mitambo si mwingine niite Jimmy Mwana wa Mambo. Ukumbuka kwamba tuko moja kwa moja kupitia mitambo ya nguvu, nazungumzia Facebook, Instagram, Twitter na vile vile YouTube katika mtandao unaokwenda kwa jina Dunda TV. Hakikisha kwamba una subscribe, una share na kulike ili kwamba kila tangazo ambalo litakuwa linapeperuka hapa basi utakuwa unalipokea kwa njia safi tena zaidi. Asante sana. Dakika ni ngapi hapa? Dakika ni 15. Nikukumbushe tu kwamba niko naye mwanahabari mwenza ambaye amekita kambi katika mkutano ambao unafanyika pale Malindi High School. Atakuwa anatujuza ni yepi ambayo yatakuwa yanafanyika pale, ni nini ambacho kinafanyika pale. Cha msingi tena zaidi, usiondoke, usibonyeze kidude. Na mwanahabari mwenza Jimmy, kama unanipata sasa hivi, uko wapi na nini kinafanyika? Habari ya kushinda ndugu yangu. Na asante sana na kupokea kwa njia nzuri tena zaidi ukiwa hapo studioni. Bila shaka niko katika sehemu hizi za Malindi High School kama unavyoona nyuma yangu, mambo ni bamba, mambo ni mazuri tayari. Vijana kutoka wilaya hii ambao ukipenda mkoa huu wa Pwani, yani Kenya Coast Field, wameweza kukita kambi katika shule hii ya Malindi High School kuhakikisha kwamba yanapokea matangazo ama wanapokea mafundisho ya Biblia. Lengo na madhumuni ni kuweza kujifundisha kitabu cha Yona, fungu kuu ikiwa ni Isaya 6 mstari wa 8. Wote wameweza kuwasili hapa leo ikiwa ni siku ya tatu na tayari mafundisho yanazidi kutolewa na kila mmoja anazidi kubarikiwa. Hata hivyo kutakapotokea neno lolote au jambo lolote, hatutosita kukuarifu pale studioni, lakini kwa sasa kutoka kwangu nasema kwako studio. Naam, asante sana mwenzangu kwa taarifa hiyo tendeti. Thank you so much. Hata hivyo awamu ya pili nitarudi hapa nikiwa na mtumishi wa Mungu Jonathan Murea kama ilivyokuahidi, tutakuwa tunaangazia mambo ya burudani tena zaidi. Kumbuka kwamba awamu ya mwisho ni request hour. Isaa zima niweza kulitenga kwa ajili yako. Ni kwaya gani ungependa kuweza kuisikiliza moja kwa moja? Ni wanamuziki nitakuwa nawapeperusha moja kwa moja. Cha msingi sheria na masharti kufuata. Tuma ujumbe wako, tuma simu, piga simu niambie ni kwaya gani ambayo ungependa kuweza kusikia. Kumbuka kwamba sheria na masharti kuzingatiwa. Unaniambia ni kwaya gani na iliimba kibao gani ili kwamba niweze kupata wakati mzuri wa kuweza kukutayarishia kibao hicho. Kwa sasa nipate tu burudani, mapumziko mafupi. Ninarudi muda usiokuwa mrefu. Ninawaenzi, ninawapenda sana. Usiende mbali, napata burudani. Jina langu kama kawaida ni JIMMY Mambo. Usisahau wanaonisaidia katika kupeperusha matangazo haya nikiwa na Benson Mwamele ambaye ndiye mpiga picha wangu katika kituo hiki, wanafanya kazi ya uni wa vumba. Mimi naitwa Jimmy Mambo,